Mtazamaji wangu wa Sponsor Media, leo bana tuko katika hili eneo hapa la Magadu, ndo tumekita kambi hapa. Tunaambiwa kwamba ndo practical mbalimbali zinaendelea. So tumetoka group la kwanza, tumetoka group la pili, tumeingia group la pili na leo sasa hivi tuko group namba ngapi?
Namba 5, namba 5.
Group namba 5. Group namba 5 bwana hawajapata mayai, hawajapata nini, unajua? Yaani mambo vurugu vurugu. Kwa hiyo tuko na bwana nani hapa?
Ndunduru hapa.
Bwana Ndunduru hapa.
Amani Ndunduru. Yeah, Ndundu.
Ehe.
Yeah.
Yeye vipi brother?
Safi brother.
Maisha yanaendaje?
Maisha yanaenda hivi na vile.
Kitu gani kimetokea hapa mpaka nyinyi practical yenu ikaonekana kufeli sana?
Of course sijajua ku fertilize, tumefertilize, tumeweka samaki. Hasa tujajua kama tuweka madume peke yake au tuweka majike peke yake, hatujui.
Na wakati wa kuweka hamkupewa zile procedure ambazo zilitakiwa labda ku identify kama hawa ni madume au ni majike, right? Au ilikuwa kuwaje?
Katika ku identify tume identify vizuri, umeona? Tumeweka tukajua na namba kabisa, tulijua hawa hapa ni wa kike, wa kike tumeweka wangapi tukaweka. Ndio tukajua hawa ni wa kiume, yani madume tumeweka wangapi tumeweka, tukachanganya. Lakini tunashangaa, sijajua kwa sababu ya kudrain sana maji ili kusafisha, lakini hatujajua bado tunaendelea na uchambuzi mbalimbali.
Kwa hiyo mlikuwa bado mnaangalia jinsi gani ambavyo labda tatizo lilikuwa au vipi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa suggestions zako labda unahisi tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo kwa nilivyokuwa nafikiria chapu chapu, tulikuwa tuna tabia ya kudrain maji, kutoa maji, kusafisha mara kwa mara,
Ni kutoa maji, ndio. Oya mpenzi mtazamaji, kudrain maji ni kutoa, ni kubadilisha, si ndio?
ya kubadilisha.
Kubadilisha maji ili samaki waweze kupata nini, waweze kupata hewa safi na nini na vitu vingine kama hivyo, unajua?
Ya.
Ehe, tuendelee.
Nafikiria ndio hivyo kwa sababu tumedrain kama mara kadhaa hapa, maji yalikuwa yakichafuka, unakuta samaki sometimes wanakufa. Sema tu tuna drain maji mara kwa mara. Sasa naweza nikafikiri kwa moja kwa moja kama ni sababu moja kubwa, lakini sijajua. Au sababu nyingine naweza kukuta pengine tulikosea ku identify hizo sex, kwamba tuli identify huyu ni dume au tuli identify huyu ni jike, kumbe wote pengine kwa madume au wote ni
Inawezekana kwamba kuna error katika kuidentify kama hawa samaki ni madume au vipi.
au sex. Ndio.
Kwa hiyo samaki wako wapi sasa?
Samaki of course
Umesha waondoa au bado wapo?
tumeweka, wapo wanaendelea hawa hapa.
Ndio wapo. Mpenzi mtazamaji, samaki ndio hawa hapa sasa ambao wanadaiwa kwamba hawaja produce chochote, hawajatoa fingerling, hawajatoa mayai, hawajatoa chochote. So wewe mwenyewe unaweza ukaona hapo. Changamoto kubwa katika uzalishaji wa samaki ndio hizi sasa ambazo nakuonyesha sasa hivi. So wewe kama mfugaji wa samaki you have to unatakiwa uangalie changamoto kama hizi ambazo zinatokea katika ufugaji wa samaki, kwamba unaweza samaki wasiproduce, na usisite basi kutafuta wataalamu ambao watakupa wewe elimu ambayo itakusaidia katika ufugaji wako wa samaki. So kutoka hapo Magadu tuko grupu namba 5, tunaendelea na grupu jingine.
Namba 5.
So shout out to my cameraman anaitwa Aquaman ama Newton Necton. Oya, bye bye.